Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala man arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lil alamin. Sayyidina Rasulillahi as-sadiqil amin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'du, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kuzungumza kwa ukali kwamba la yadkhulul jannata qati'un, hataingia peponi mwenye kukata kizazi chake. Ina maana akwambia wewe Muislamu usikate kizazi chako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza kwamba ulaika alladhina la'anahumullahu, hao ndio wale ambao Mwenyezi Mungu amewalaani, fa asammahum wa a'ma absarahum, akawafanya ni viziwi hawasikii na akawafanya ni vipofu hawaoni. Sababu ya msingi ni kwamba wao wafanya ufisadi katika ardhi hii, kisha na hukata kizazi chao. Vipi uweze kukata kizazi chako na hali yako ni damu yako, ni ndugu yako, ni mjombako, ni mamako, ni babako? Yaani wewe mpaka wafike katika hali ya kwamba ni qati'u rahimin, mwenye kukata kizazi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam hakuridhika na hayo. Na ndio katika jumla ya yale mambo manne ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ametuzungumzia kwa kuwa ni sababu ya msingi watu kuweza kuingia peponi kwa amani. Katika jumla ya mambo hayo akisema wasilul arham, yani afshu salam wa at'imu at'am wasilul arham wa qumu bil-laili wan-nasu niyam, toeni salamu, mulishe chakula na muunge na kizazi. Ajabu, utapata mtu yuko tayari kumtolea salamu mtu wa kando asiyemhusu, yuko tayari kumlisha mtu wa kando ambaye hamuhusu, walakin atamwacha nduguye asimtolee salamu, atamwacha nduguye afe njaa, afe kiu, asimlishe, asimsaidie. Amekata kizazi na yeye kufa kutozikana, pengine biathafil asbab, kwa sababu zisizokuwa na maana yoyote, pengine sababu ya mirathi, sababu ya mali, ama ni sababu nyingine zozote ambazo kwamba hazina maana za msingi, hazina uzito wowote, yani sababu za kidunia za kufanya wewe upate laana ya Mungu, la hasha wakali. Sababu za kidunia za kufanya wewe uharamishiwe kuingia peponi, la hasha wakali. Kwa Muislamu haitakiwi lipatikane hilo. Na ukilitizama swala hili kwa kulipeleleza katika jamii tunaoishi, suala hili limekithiri mno, limekuwa lingi, limeenea. Utapata matatizo katika jumla ya matatizo yaliyoko ni watu kuteta wao kwa wao, ndugu na ndugu, mjomba na shangazi, ammi na baba na mama na watoto, wahakadha, familia moja ikawa wao wakata kizazi. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alituhusia kuwa tusiondoke duniani ila tumeyatekeleza hayo, yani tumekithirisha kutoa salamu, tumelisha chakula, tumeunga na kizazi chetu, na tumesimama usiku kwa ibada. Mambo kama hayo yatatufanya tuweze kuingia peponi kwa amani. Sheitani afanya kazi yake kwa binadamu kama alivyochukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa nitawajilia mbele yao na nyuma yao, kuvulini kwao na kushotoni kwao, na wengi katika wao hutowapata ni wenye kukushukuru wewe. Na katika kazi za msingi anazozifanya sheitani kwetu sisi binadamu ni kutia adawa kati yetu sisi kwa sisi. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, semeni yale ambayo ni mazuri, fa inna shaitana yanzaghu bainahum, shaitani hutia chuki, hutia kinyezi, hutia tashwish, hutia vifundo na hiqdi na hasad kati yao kwa sababu ya yale ambayo mwayazungumza. Zungumza mazuri kwa nduguyo, akupendaye mpende, asiyekupenda mwenende, kwa zema umvunde vunde, asataregea. Sahaba amuuliza Bwana Mtume Muhammad, ya Rasulullah, waonaje leo watanikata? Waambia, hata kama watakukata, madamu wao ni ndugu zako, wewe waunge kizazi. Hutaonekana mjinga. Ni mjinga kwa binadamu wasioelewa, lakini ni mtu wa maana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuafikie, aondoshe vita kati yetu sisi, aondoshe utesi, atujalie ni wenye kushikana, na usikate kizazi chako ni suala la hatari. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa yote hayo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.